Wena bangai?
Babiri.
Babiri.
Ndio.
Haya. Uli mkazi wa Kangai?
Wa pili.
Iwe uli wa Kangai?
Wa mbele.
Haya. Sasa hii ndio tatizo la mji huu. Kila wanaume ana wake wangapi? Hicho kwa anazungumza, usio anazungumza hadithi, ni kitu ambacho kiko. Hili tatizo ndio hii tumetoa mfano tu, na nyinyi nyote huko kila mtu anaweza kuwa na wake wangapi? Mshike jirani yako, wewe una wangapi mwenzangu? Sasa Bigirwa Nyasi baada ya kulisikia neno, yeye alikuwa anafuatilia sana vipindi vya radio Mchungaji Robert, na leo kaja kutoka Mirambi. Amekuja kwa kumaanisha, anasema nataka kuokoka. Yeye ametoa kiwanja cha kujenga kanisa pale Mirambi. Ina maana makofi kwanza kwa ajili yake. Lakini aishie hapo, anataka kubaki na mke halali. Anasema, mchungaji, mimi nimesikia neno, nataka kwenda mbinguni. Naomba wake zangu hao unisikilize, nikueleze, uniambie mke gani ambaye ni halali katika hawa. Huyu alishaolewa mahali akaachika. Na yeye alipotoka gerezani akamtoa kutoka kwa mume wa mtu. Akarudi akaenda akamuoa mgole huyu ambaye naye alikuwa mgole, sasa hajaolewa mahali popote. Kwa hiyo akasema naomba unisikilize, uniambie yupi aliye halali katika hawa, ili mimi niende wapi? Jamani, kuna watu wamedhamiria. Na wakati wengine wanasema hey, haiwezekani, haiwezekani, hey, hey. Kuna mashahidi hawa. Biblia inasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi kama hawa. Sasa kimsingi katika hawa wawili, huyu lete mic. Wewe ulishaolewa?
Ndio.
Kwa mmeo yuko wapi?
Yupo.
Yuko mitaa gani?
Kakerere.
Kakerere. Ulizaa naye watoto wangapi?
Ndio. Be?
Ulizaa naye watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Ukaachana naye?
Ndio.
Kwa nini?
Alifanya makosa mimi nikatoka.
Ukatoka.
Ndio.
Alikuja kwenu akalipa mahali?
Ndio.
Ndio. Ukatoka.
Ndio.
Huyu bwana ulikutana naye wapi? Akakutoa na yeye. Akakutoa. Ukawa mke wake.
Ndio.
Baada ya muda wewe ukaja na wewe ukaolewa.
Ndio.
Kama mke wa pili.
Ndio.
Aha. Wewe ulishaolewa mahali popote?
Hapana.
Huyu ndio mume wako wa kwanza. Haya, wewe bwana ulishawahi kuoa kabla ya hapa?
Hapana.
Yule ulimchukua ukijua kwamba ni mke wa mtu?
Kweli kabisa nilikuwa ninajua.
Ukatwaa tu.
Ndio.
Mradi aliingia kwenye anga zako, kwenye 18 zako.
Ndio.
Sasa kimsingi huyu akiokoka na huyu akiokoka, wakasikia neno kama hili kutoka kwa mchungaji yoyote ambaye anafundisha kweli kokote kule, wakasikia kweli kama hii, inabidi huyu afanye malipizo, amwache mke huyu, amrudishe kwa mme wake. Huyu aombe mme wake naye amrudie, ili kwa sababu akiendelea kuwa na huyu anafanya uzinzi, huyu naye akikaa na huyu anafanya uzinzi. Ukikaa kwenye kanisa, hata ukiwa wazee wa kanisa, kulingana na vifungu ambavyo tumesoma, wanaenda motoni. Sasa inabidi huyu arudi kwa mume wake kule, wafanye jitihada mpaka akutane na mume wake. Ndio maana anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yana. Je, mume wangu kama ameshaoa, mume wangu kama ana watoto, zima ya kwako. Kama mume wangu ana watoto huko aliko, nitamrudiaje? Kama hayuko, sijui hayuko, kama ameenda Rwanda, nitafanyaje? Kama yuko Dar es Salaam, nitafanyaje? Ndio jibu linakuja, yasiyowezekana kwa wanadamu. Wewe ungefikiri huyu angeweza kuacha kuamua leo ni kuacha mke wake, lakini Mungu amembadilisha. Naye kule yule akienda Dar es Salaam akakutana na wachungaji wanaofundisha kweli kama hii, akaokoka, naye kule atapiga simu anamrudia mke wake. Utakuta hawa sasa wamerudiana tena, lile ambalo haliwezekani likawezekana. Baba mmoja alikuja pale akafundishwa, hivi ninavyozungumza ameenda Dar es Salaam kumtafuta mke wake. Kumtafuta mke wake.
Akapata namba yake ya simu akampigia, mke wangu we, mimi bwana nimeokoka, nipelekwa na ulevi, lakini nimekutana na mafundisho haya, niko Kagera, niko Karagwe hapa, mwenzangu uko wapi? Akasema hey, na mimi nilishaokoka, lakini mpaka sasa nilikuwa natafuta namba yako siipati, uko wapi mme wangu? Wameenda nimemwambia nenda kamtafute mkeo, muelewane, urudi. Ama mkipata mahali pa kukaa kaeni, lakini mjue muunganike. Miaka imepita mingi, ananiambia miaka 20 ameachana na mke wake. Lakini leo hii wampigiana simu, wanarudiana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Na sasa hii tunaona picha nyingine hapa. Huyu sasa inabidi amtafute mume wake. Huyu afanye malipizo, amwache huyu mwanamke. Alafu amhalalishe huyu. Ushaenda kwa kutoa mali huyu?
Ndio.
Unabaki na huyu sasa. Usioe tena. Huyu nakaa naye mpaka mnakufa. Mpaka huyu ndio sasa ndio unakaa naye kama ukuwahi kuona hizi hadithi ulizoniambia ndio sahihi. Habari ndio hii. Amen. Kama huyu ulizaa naye unatunza watoto au umwache hivi hivi. Unatunza watoto. Ziko njia nyingi za kuachana ambazo nikikaa na nyinyi ninaweza nikawafundisha kwa karibu. Kwa mfano tu kwa njia nyepesi nyepesi kwa haraka haraka. Unaweza huyu ukawa umejenga hapo nyumba, ana watoto wake, ana kiwanja chake pale, anatunzwa na watoto wake. Mradi usimuingilie kwenye tendo la ndoa milele. Lakini unaweza kumtunza na watoto wake mpaka akafa. Akipata bwana akamtaka, unamwambia wakora kukunyia mzigo ukiroko twara. Amen. No sigara na bana baba. Kama hayupo mwanaume unamtunza mpaka anafariki, lakini bila kuingilia kwenye tendo la, ndio lile linaleta uzinzi, uzinifu. Amen. Kwa unaweza kukuta wakati mwingine ni mke, mumeo amezeeka, ulikaa naye kwenye uzinzi muda huo umejisikia neno, unakaa naye ndani amezeeka, umtupi tu na kumwacha, umezaa naye watoto, unamtunza mpaka wakati wake wa kufa unafika. Wewe bila kuingia naye kwenye tendo la ndoa mpaka anakufa, anakwenda zake. Washobokerwa. Mshike jirani yako, washobokerwa bakazi bababiri. Sasa leta mic tena. Hebu niambie mwanangu hapa. Wewe umeokoka, uko tayari kabisa mwanaume akuache ukae ili uende mbinguni? Yaani maana yake akujengee ni kwako, lakini asikurudie tena kwenye matunda ya ndoa.
Ndio, mimi aniache nilee watoto wangu.
Sawa sawa kabisa. Unaona? Kwa hiyo huyu utamjengea akae kwake, mradi usiende kwake kwenye kitendo cha ndoa kabisa, uende mbinguni. Haleluya. Zima ya kwako tena. Kwa hiyo sasa kwa misingi hiyo ametoa kiwanja huyu bwana Milambi pale. Tunakwenda kujenga pale Milambi. Milambi Gwayaka. Sema Milambi moto. Sema Milambi moto. Ya kushangaza na kutisha. Na nikisema waje hapa madhabahu inajaa. Kushuhudia tu makubwa ambayo Yesu ameyafanya kwao. Sasa kwa sababu ya muda bado tuna mambo mengi ya kufanya kwa muda huu, muda mchache uliobakia. Tusikilize wawili. Hawa nimewachagua niwasikilize si kwa sababu ya uponyaji wa mwili tu, lakini nataka kuzungumza mambo ya rohoni zaidi. Unaitwa nani?
Kirubuza.
Alexander
Kirubuza.
Tirubuza. Huyu baba tulipokuwepo hapa tunafundishwa katika masomo haya muda katika semina, alikuwa tunataka kufungua vituo vingi sana katika wilaya ya Karagwe na Kyerwa na nje hapo. Sasa akawa amesikiliza lile somo la jana, ilikuwa jana ujuzi, la wito wa kumtumikia Mungu. Katika kutoka ana kiu ya kwenda kutumika kwa ajili ya Bwana, lakini kukawa na sifa. Walitoka watu 28 hapa, wamebaki watu 6 tu. Wale 22 wamekosa sifa. Na hao 6 bado kuna mchujo mwingine unaendelea, wanaweza kubaki watatu. Kiwango cha hapo cha kwenda kutumika kwenye huduma hii kiko juu. Sasa huyu mwanzoni kabisa sifa iliyomtupa nje ni kuwa na wake wangapi? Wawili. Kwa hiyo Akasema kwa jinsi nilivyosikia siwezi kwenda, sina sifa za utumishi kwa sababu na wake wawili. Lakini dhamira yangu nataka nibaki na mke mmoja ambaye ni halali. Na amen. Nibaki na mke mmoja ambaye ni halali. Hawa huyu mdogo nataka niachane naye kabisa. Nataka nitoe ushuhuda wangu leo nifunge hapa ili temu ijayo mwezi wa 6 nataka kutoka na mimi. Hebu zungumza sasa Tiba.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Alexander Tirubuza. Ninazaliwa Bushangaru katika kijiji cha Kayungu. Kazi yangu ni mwalimu wa sekondari. Nina uzoefu wa miaka 35 kwa sababu nilianza mwaka 81 hapo Karaseko Rukaja. Kwa sasa ninafundisha katika shule ya sekondari Mungu Bariki iliyoko Kihanga kule. Umri wangu ni miaka 60. Katika umri huo nilianzia katika madhehebu ya Kiroma, madhehebu ya Mtume, na sasa niko kwenye wokovu. Lakini sikuingia kwenye wokovu hivi hivi. Mwaka 2012 nilipatwa ugonjwa wa mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu ndio inaongoza kila kitu. Kila kitu unachokijua kinaongozwa na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo nikawa nina maumivu makali sana kiasi cha kunipeleka Bugando hospitali. Nyakanga walishindwa, Bukoba wakashindwa, nikaenda Nyakanga hospitali. Lakini na Nyakanga vile vile daktari bingwa wa taifa alishindwa. Lakini katika kushindwa kwake nikapata wokovu. Kipengele cha 5. Nilisaidiwa na mtumishi wa Mungu marehemu, Mungu amlaze mahali pema, marehemu Neema Kaungya. Yeye baada ya kuona kwamba daktari wa dunia ameshindwa, alitokea kama muujiza pale Nyakanga hospitali, kwa sababu alikuwa anamuuguza Mwalimu Daudi Kaungya ambaye ni mzee wangu yuko pale. Alikuwa amepata ajali. Ndo akaniuliza, mwalimu unafanya nini hapa? Nikamwambia hapa mimi nimekwisha, hata kutembea siwezi na maumivu makali. Lakini daktari bingwa ameshindwa, ameniambia nimeze hizi diclofenac kila siku miraka donge nshaye. Kwa hiyo yeye akaniambia hivi, tuna mponyaji ambaye hana gharama, wewe unateseka hivi. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa mimi na Yesu ni mbali mbali, wala simjui Yesu ni nini, sikuelewa. Mimi nikafikiri labda anapeleka kwa Wasukuma. Basi ndo akaniambia kwamba mponyaji wangu ambaye ninataka kupeleka kwake ni Yesu. Sikuweza kumuelewa. Sikuweza kumuelewa isipokuwa baadaye akasema vuta uwepo wa Mungu. Basi nikasema kama daktari bingwa ameshindwa, basi anayeweza kunitibu huenda anayemsema Yesu ni Mungu, kwa sababu katika dini zetu wengi tunajua Mungu, hatujui Yesu. Na hatujui kwamba Yesu ndio daraja la kutupeleka kwa Mungu. Akanipeleka baada ya kukiri kwamba Mungu ndiye atakayenisaidia, basi nikaunganisha kwamba kumbe Yesu anayemsema Yesu wake huyo, kumbe ni Mungu tunayemwamini. Akanipeleka kwenye kanisa kuu la ukombozi linaongozwa na Nabii BG Malisa pale Mwanza Michungwani. Nikapata semina ya siku 3. Nitakwenda kwa haraka. Pata semina ya siku 3, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tukaingia kwenye ibada. Lakini tukawa tumeiva kabisa. Tumepewa semina nzito sana. Basi kuingia kanisani siku ya ibada, kulikuwa na watu wa kuombewa, kulikuwa na watu wa kuokoka kumpokea Bwana Yesu. Sasa mimi nikajiuliza, nimekuja kupokea uponyaji kutoka kwa Yesu. Na kutoka kwa nani? Kama ni kutoka kwa Yesu, kwanza nimwamini Yesu kweli, nimpokee, ndipo uponyaji utafanya kazi. Basi kwenye semina nilishawaeleza kwamba jamani, mimi nina mitara, ni polygamist. Polygamist ni mtu mwenye zaidi ya mke mmoja. Wakasema kinachookoka ni roho, isipokuwa washauri wake zako wote waokoke, waone ubaya wa kuwa kwenye ndoa za mitara, waamue. Lakini nikabaki kwenye sitofahamu. Baada ya kutoka Mwanza, baada ya kuambiwa kwamba niende kwenye kanisa lolote ambalo linaweza likaniendeleza kiroho, basi nikaingia kwenye kanisa la Uamsho pale Rubwera.
ambapo ndipo ninakaa mpaka wakati huo. Lakini sasa sikuona mtu ananikemea kwamba kwa nini una wake wawili. Sasa mimi nimeshangaa wakati nimekuja kwenye semina hii nikakuta kumbe kuwa na wake wawili ni muhari. Sasa na mimi nayejidai kwamba nimeokoka tangu mwaka 2012, kweli nikiwaombea watu wanapona, nikiwahubiri watu wanaokoka. Lakini tulipoitwa juzi hapa kwamba wale wenye wito waje hapa mbele, kweli nikawiwa kuja, nikaja mbele. Mchujo wa kwanza nikapita, wa pili nikapita, lakini mchujo wa tatu mimi mwenyewe huko ndani huko sema, lakini wewe unayetaka wito, wewe soma Timotheo sura ya 3 uone yaliyomo. Ni lazima kiongozi au mtumishi wa Mungu lazima awe ni mume wa mke mmoja tu. Na sio kiongozi tu, hata mimi na wewe tunastahili kuwa na mke mmoja tu. Kama una wake wawili basi unazini. Kwa mantiki hayo nilijichuja mwenyewe, nikamuomba Roho Mtakatifu anisaidie sana ili nifanye uamuzi mgumu. Na sasa ninatoa uamuzi mgumu. Si rahisi kumwacha unayempenda. Lakini Petro na wenzake walipoitwa na Yesu waliwaacha wake zao, wakawacha watoto. Ndio maana hata kwenye maandiko tunaambiwa mmoja wapo alipomwambia Bwana Yesu kwamba naomba niende nikamzike baba yangu, Yesu alimwambia hivi, acha wafu wazike wafu wao. Na mimi na waacha wafu wazike wafu wao. Mwisho, lakini mwisho sio mwisho kwa umuhimu, last but not least, maamuzi sasa. Ninaingia kwenye malipizi ya ndoa ili Roho Mtakatifu anisaidie kutengana kwa amani na huyu mke mdogo. Siwezi kumwacha mke mkubwa, asha. Awe mzee ndiye. Na mwezi wa sita ule wito wangu haujafa, kwa sababu moto unazidi kufukuta ndani yangu. Mwezi wa sita, wakati nikijaliwa kuwa hai, najua Mungu ataniweka hai, kwa sababu hawezi, aliyenipa miaka 60 hawezi kuninyima miaka 100. Wakati wa semina ijayo mwaka kesho, nataka nijiunge na wito wa utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimemaliza.
Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Makofi na vigelegele. Simama juu kwanza kwa ajili ya Yesu Kristo. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Ngoja kidogo, ngoja, subiri kidogo. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Katika jina la Yesu. You may be sitting. Na sikiliza maneno ya mheshimiwa hapa. Maneno ya Gambe Kiomire. Yaani kama uko hapa una wake wawili, unakwenda jehanamu ya moto. Kama uko hapa una ndoa ambayo si ya kwako, una waume wawili, unakwenda jehanamu ya moto. Na Biblia inasema mke mmoja mume mmoja mpaka kifo. Sasa watu kama hawa majasiri ndio watakao tuhukumu siku ya mwisho.
Utakaposema nimeshindwa, huyu amewezaje? Kwa hiyo wewe ukikaa unasema wewe unampenda mke wangu, unampenda mume wangu, moto unakusubiri. Leo hupo, kesho haupo. Wanadamu wote tunapita, dunia itanyamaza kimya. Tulikuwa tuna wazee wote wamenyamaza wako. Sisi ni watu wa jana tu. Na sisi tunaelekea kufa. Unaona wazee waliozeka kama hawa wakifika watanyamaza wote. Dunia itanyamaza. Atakayebaki ni Yesu peke yake, amekalia kiti cha hukumu. Hapa hakuna cha kusema mimi ni president, waziri, hamna. Atabaki Yesu peke yake. Kama unavyomwona jaji mkuu wa Tanzania, atakuwa jaji wa dunia nzima. Yeye ndio atabaki, na wanadamu wote regardless kwamba wewe ni nani, utakwenda kwenye hukumu. Na sisi wahubiri tuna kazi yetu ndio kuhubiri. Ndio maana tunatoka vijijini twende tuhubiri watu ili watu wote wasikie, wafanye maamuzi. Anayeendelea kubisha aendelee, anayesikia kama huyu mzee akaamua kufanya maamuzi afanye maamuzi. Lakini dunia inanyamaza. Na maneno aliyosema mzee wangu hapa ni mazito. Wewe unanisikia kwenye radio, unanitazama kwenye TV, habari ndio hii. Kama huyu aliweza, wewe naye huna budi uweze. Lakini otherwise you are going to hell. Unakwenda jehanamu. Amen. Na kafanya maamuzi, na mwezi wa 6 atakuja kujifunza, ataingia kwenye chuo hapa moja kwa moja anakwenda kuwa mtumishi. Lakini nimempenda kwa sababu anasema neno strongly, yani anazungumza firmly. Ana apiti kushoto wala kulia. Wewe Mungu amekuita kuwa mhubiri. Anataka wewe, kuna wengine wanaitwa asubuhi kama akina James hawa na wengine wengine hawa, huyu ni jioni. Na Mungu amemuita amalizie, maana yake amepewa neema amalize kwa nguvu zake, amalize maisha yake duniani kwa utumishi, yani kwa kazi yenye thamani kuliko kazi zote anazofanya, za walimu, za nani, za waziri. Hii kazi anayoenda kuifanya ina thamani kuliko zote. Na kwa hiyo Mungu akimpa neema hiyo atamaliza kwa kasi kubwa. Hawa ndio wanang'aa siku za mwisho. Shika mkono wangu nikubariki. Mungu wangu, mtie nguvu mtu anapokwenda kufanya maamuzi mazito, ukaiunganishe, ukampe neno lake liwe na nguvu juu ya familia yake. Tangu sasa Bwana anaporudi kwa mke wake mkubwa, baraka za Bwana ziwe juu yake na familia yake. Malaika zako wafanye kituo wakimlinda katika jina la Yesu.
Amen.
May God bless you.
Mzee Sherenguza amesema Pastor Robert ni incredible. Mimi nasema Pastor Robert ni unique.